Ukraine imeshambulia mamia ya malengo ndani kabisa ya nchi ya Urusi mwaka 2024. Je, imefanikiwa nini hasa zaidi? Basi karibu sana katika taarifa hii, na pia nitakupatia uchambuzi kiundani kabisa kuhusu pia jinsi ambavyo mashambulizi ya Ukraine ndani kabisa ya Urusi yameweza kuiathiri vipi Urusi, na je, Urusi imechukua hatua gani? Basi nakusihi tu ya kwamba ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii, utafahamu kiundani kabisa kuhusu madhara na hatua kubwa ambazo pia Moscow imeziweka kwa ajili ya kuikabili Ukraine hasa pia katika mwaka ujao. Katika mwaka 2024 vita kati ya Urusi na Ukraine vilianza kuhamia hatua mpya, ambapo Ukraine ilianzisha mashambulizi ya kipekee na ya kisasa katika ardhi ya Urusi, ambako mashambulizi hayo yaliyoenda mbali zaidi ya mipaka ya maeneo yaliyo karibu na Ukraine pia yaliweza kulenga mamia ya malengo ndani kabisa ya Urusi, ambapo lengo kuu la mashambulizi hayo lilikuwa ni kuvuruga na kudhoofisha uwezo wa kijeshi wa Urusi, huku pia ikilenga kuonyesha uwezo na ushawishi wa Ukraine katika vita hii. Tathmini ya mafanikio ya mashambulizi hayo pamoja na athari zake kwa Urusi ninaweza kuiangazia katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kiufundi, kisiasa na kijeshi. Nikianza na kuhusu mashambulizi ya kijeshi ya Ukraine ndani kabisa ya nchi ya Urusi. Katika mwaka 2024 mashambulizi ya Ukraine yalijumuisha matumizi ya silaha za kisasa ikiwa ni pamoja na makombora, drones na ndege zisizo na rubani, ambako silaha hizi zililenga maeneo muhimu ya kijeshi ndani kabisa ya Urusi kama vile vituo vya anga, hifadhi za silaha, vituo vya mawasiliano na kambi za majeshi, ambako pia hii ni sehemu ya mbinu ya Ukraine ya kuharibu miundombinu ya kijeshi ya Urusi, kupunguza uwezo wa Urusi kujibu kwa haraka na kuzuia uwezo wa Urusi kuendesha mashambulizi zaidi dhidi ya nchi ya Ukraine. Mashambulizi ya Ukraine hayakuwa tu katika maeneo ya mipaka ya mashariki ya Urusi, bali pia yalilenga katika miji mikubwa ya Urusi kama vile Moscow na St. Petersburg, ambako walikuwa na malengo ya kuharibu usafirishaji wa vifaa vya kijeshi, miundombinu ya ulinzi na vituo vya mawasiliano, ambako lengo hilo lilikuwa si tu kudhoofisha uwezo wa Urusi bali pia kuonyesha kwamba vita vimevuka mipaka ya Urusi na hivyo kuzidisha wasiwasi na wasiwasi wa raia wa Urusi kuhusu usalama wao. Pia sasa naweza nikaangazia kuhusu mafanikio ya mashambulizi ya Ukraine huko nchini Urusi katika mwaka 2024. Kufanikiwa kwa mashambulizi hayo ya Ukraine kuliweza kupimwa katika nyanja mbili kuu, ambako zikiwa ni athari za kijeshi na athari za kisiasa nchini humo, ambapo kwenye upande wa kijeshi Ukraine iliweza kufikia malengo yake kwa kiwango fulani, huku pia mashambulizi haya yaliweza kuharibu baadhi ya vituo vya kijeshi vya Urusi, na kwa upande mwingine yalikuwa na athari kubwa kwa miundombinu ya kijeshi ya Urusi na hivyo kupunguza uwezo wake wa kufanya mashambulizi dhidi ya Ukraine. Kwa mfano, mashambulizi ya ndege zisizo na rubani au drones yaliweza kuharibu baadhi ya maeneo muhimu ya kijeshi na hivyo kuacha Urusi ikiwa na upungufu wa vifaa vya kijeshi na ufanisi wa operesheni zake dhidi ya Kiev. Hata hivyo, mafanikio ya Ukraine hayakuwa bila changamoto, kwani Urusi ilijibu kwa haraka kwa kuongeza usalama wa anga na kuongeza jitihada za kulinda maeneo yake muhimu kwa kuongeza ulinzi wa anga wa Urusi kama vile mfumo wa S-400 na S-300 uliweza kupunguza baadhi ya athari za mashambulizi hayo, ingawa haikuzuia mashambulizi mengi kufanikiwa nchini humo. Aidha, matumizi ya silaha za kisasa na mikakati ya kisasa ya kijeshi kutoka kwa Ukraine kama vile upelelezi, wa kimitambo walikuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha mafanikio ya mashambulizi hayo. Pia kwenye upande wa athari za kisiasa, mashambulizi hayo yalikuwa na athari kubwa kwa Urusi na ulimwengu mzima. Kutokana na mashambulizi hayo kuliathiri moja kwa moja maeneo ya ndani ya Urusi ambako mashambulizi hayo yalisababisha mabadiliko katika mtazamo wa wananchi wa Urusi kuhusu vita hivi. Katika baadhi ya maeneo, wananchi waliona mashambulizi hayo kama ishara ya kuongezeka kwa shinikizo dhidi ya Urusi na hivyo kulazimisha serikali ya Urusi kutoa majibu makali kwa madhumuni ya kudumisha uthabiti wa kisiasa na kijamii. Aidha, mashambulizi hayo yalisababisha mkanganyiko na hofu miongoni mwa viongozi wa Urusi kuhusu usalama wa nchi yao na uwezo wao wa kudhibiti mashambulizi kote nchini humo. Majaribio ya Urusi kujibu mashambulizi ya kisasi yalikuwa na athari ya kuongeza ghasia na uharibifu katika maeneo ya Ukraini, huku kuendelea kwa vita kumeathiri zaidi hali ya usalama na uchumi katika kanda nzima, ambako hali hii imeleta changamoto kubwa kwa viongozi wa Urusi, kwani walikuwa wanahitaji kudumisha ushawishi wao kimataifa wakati wa kushughulikia shinikizo la ndani zaidi. Pia naweza nikaangazia sasa kuhusu athari za uchumi kwa Urusi, ambako athari za mashambulizi ya Ukraini kwenye uchumi wa Urusi zilikuwa dhahiri wakati Urusi ilijitahidi kudhibiti mashambulizi hayo na kuimarisha mifumo yake ya ulinzi, lakini bado ililazimika kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha na rasilimali ili kuimarisha mifumo ya usalama hasa katika maeneo ya kijeshi na miji mikubwa zaidi. Hii ilimaanisha kuwa Urusi ilikabiliwa na mzigo mzito wa kifedha, ikizingatiwa ya kwamba vita hii imekuwa ikitumia rasilimali nyingi za kifedha ikiwa ni pamoja na kuimarisha mfumo wa ulinzi wa anga na mifumo ya mawasiliano. Pia mashambulizi hayo yameleta athari za kijamii na kiuchumi kwa watu wa Urusi. Baadhi ya raia walikosa uhakika kuhusu usalama wao kupitia mashambulizi ya Ukraini. Urusi pia imelazimika kuongeza shughuli za kijeshi katika maeneo ya ndani, na hii iliathiri zaidi uchumi wa nchi kwa kupunguza uwekezaji wa kigeni na kuzuia biashara kwa baadhi ya makampuni. Mashambulizi hayo pia yamesababisha kuporomoka kwa imani ya raia wa Urusi katika uwezo wa serikali yao kulinda usalama wa taifa hilo. Na mwisho naweza nikasema ya kwamba mashambulizi ya Ukraini ndani kabisa ya Urusi katika mwaka 2024 yalikuwa na athari kubwa katika nyanja za kijeshi, kisiasa pamoja na kiuchumi, ambapo Ukraini ilifanikiwa kwa kiwango fulani kwa kuharibu miundombinu ya kijeshi ya Urusi na kuonyesha uwezo wake mkubwa wa kijeshi. Lakini hata hivyo, Urusi ilijibu kwa haraka kwa kuimarisha mifumo ya ulinzi, ingawa athari za kisaikolojia na kisiasa kwa wananchi wa Urusi zilikuwa kubwa zaidi. Mashambulizi hayo pia yalizidisha changamoto za kiuchumi kwa Urusi, hasa kwa kuzingatia gharama kubwa za kifedha zinazohusiana na vita, ambako vita hivyo vimeendelea kuwa vita vya kudumu na huenda athari zake zitakuwa za muda mrefu kwa nchi zote mbili, yaani Urusi pamoja na Ukraini.